Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika chaneli yako hii ambayo inakupa stories mbalimbali zikiwemo za burudani, michezo, siasa pamoja na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaendelea kutokea katika ulimwengu huu wa kujipatia habari kiganjani kwako kupitia simu yako ya mkononi. Ebana, msanii Zuchu ambaye anatoka katika lebo ya Wasafi anayetamba kwa hit songs kadhaa kwa sasa ikiwemo Jaro pamoja na Fire Fire. Amefunguka siku ya jana katika mtandao wake wa Instagram kutopendezwa na kauli ambazo amezitoa aliyekuwa meneja wa wasanii kipindi hiko OSTADH JUMA NAMUSOMA. Msanii Zuchu amejipanga kwenda mahakamani kutafuta sheria kufuatia kudhalilishwa kwake yeye na mama yake kutoka kwa meneja huyo wa zamani wa wasanii OSTADH JUMA NAMUSOMA. OSTADH JUMA NAMUSOMA aliweza kuongea maneno katika mtandao yakimuhusisha msanii Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa pamoja na Diamond Platnumz kwa pamoja. Zuchu aliweza kuposti video clip hiyo katika ukurasa wake wa Instagram na kuweka caption ndefu ikiwa inasema, sijawahi kutafuta heshima kwa mwanadamu, sipotezi muda na sina hulka hiyo, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kukuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki na familia inayonizunguka, lakini pia ni kioo kwa watu kadhaa. Alikadhalika mama yangu mzazi lejendari nguli aliyeipa tasnia hii heshima, aliyeshiriki kampeni toka za Mwalimu Nyerere mpaka za rais wetu wa sasa mpendwa mama yetu Mama Samia. Hajawahi mzihaki mtu, si mgomvi, na najua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na hakiba ya maneno. Huu maarufu wa kutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazojihusisha na haki za wanawake. Bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu. Mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongelea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kutuzalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya kimitandao, sidhani kama ni sahihi. At Yahoo TCRA_Tanzania, naomba mwongozo wenu. Nimeongea na meneja wangu tayari tunalishughulikia hili kisheria. Sijapenda na sifurahishwi na dhihaka za makusudi kama hizi. Baba uliyetengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante na tukutane kwenye mkono wa haki. Ulikuwa ni ujumbe wake wa maandishi msanii official Zuchu katika akaunti yake ya Instagram akiongelea udhalilishaji aliofanyiwa yeye na mama yake kwa siku za hivi karibuni kutoka kwa meneja huyo wa zamani wa wasanii OSTADH JUMA NAMUSOMA. Na baadaye meneja huyo wa wasanii kurejea tena katika Instagram account na kuposti video clip ikiwa inaonyesha akifurahi na kusema kuwa alichokifanya alikuwa yupo sahihi, kwani alikuwa anamfananisha na mama yake. Una lipi la kusema hapa mtazamaji, kutokana na malalamiko ya msanii Zuchu kwa hili ambalo amefanyiwa na mtu huyu? Unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kama umeguswa kwa namna moja ama nyingine. Yes, tuendelee kufuatilia Manyuz TV ili kupata habari kama hizi kila wakati. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii. Nikuage kwa sasa, endelea kufuatilia. Ciao.